Kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu, tunaambiwa takriban wanajeshi wa Israeli 30 tayari wameshauliwa katika ukanda huo wa Gaza mpaka kufikia sasa. Maafisa wa jeshi hao wa Israeli wameangamizwa katika vita vya mapigano huko Jabalia kaskazini katika ukanda wa Gaza kuanzia tarehe 5 mwezi uliopita wa Oktoba hadi hivi sasa. Wanasema hivi karibuni gazeti la Israeli limetaja majina ya maafisa wanne wa jeshi hilo ambao wameangamizwa kaskazini katika ukanda huo. Kabla ya hapo jeshi la Israeli lilikuwa limetangaza habari ya kuangamizwa kwa maafisa wake wengine wa ngazi za juu kabisa kutoka katika kikosi cha Lotari kaskazini mwa Gaza. Na wakati huo huo mwezi uliopita ilitangazwa kuwa zaidi ya wanajeshi 70 wa Israeli waliangamizwa na askari na maafisa takribani 600 wamejeruhiwa katika mashambulio ya ardhini katika utawala wa Kizayuni wa Israeli kule Lebanoni. Ripoti zinasema kuwa jeshi la utawala hasimu kabisa la Israeli limepata hasara kubwa katika vita vya ardhini huko Lebanoni. Habari za kupata hasara kubwa za kuuawa wanajeshi wa Israeli huko Gaza pamoja na Lebanoni zinatangazwa katika hali ambayo utawala huo umekuwa ukifanya kila iwezekanalo kuficha na kuchuja kabisa habari ambazo zinahusiana na hasara katika vita hivyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba mashambulizi ya anga ya Uturuki katika eneo ambalo limekumbwa na ukame kaskazini mashariki mwa Syria yamesababisha uhaba pamoja na upatikanaji wa umeme pamoja na maji kwa zaidi ya watu milioni 1, pamoja na wataalamu wanasema kwamba huenda kuna ukiukaji wa sheria za kimataifa. Uturuki ilifanya mashambulizi zaidi ya 100 kati ya Oktoba mwaka wa 2019 na Januari mwaka wa 2024 katika maeneo ya mafuta, mitambo ya gesi pamoja na vituo vya umeme katika eneo ambalo linashikiliwa na Wakurdi huko kaskazini mashariki mwa Syria, kulingana na ripoti ambayo imekusanywa na BBC. Wanasema mashambulizi hayo yameongeza hali mbaya ya kibinadamu katika eneo ambalo limekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimedumu kwa miaka mingi na ukame mbaya wa miaka 4 ambayo imechangiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Maji yalikuwa ni machache, lakini mashambulizi dhidi ya miundombinu ya umeme mwezi wa Oktoba mwaka jana yalikatishwa umeme na kukatisha maji katika kituo kikuu cha maji katika eneo hilo na hakikufanya kazi tangu wakati huo. Katika ziara mbili, BBC imeshuhudia watu wakihangaika kupata maji. Uturuki ilisema kwamba ililenga vyanzo vya mapato vya kikundi cha Kikurdi ambavyo vinavyotaka kujitenga, ambavyo vimehesabiwa kuwa ni vikundi vya kigaidi. Imesema kwamba inajulikana kuwa kuna ukame katika eneo hilo na kuongeza kuwa usimamizi mbovu wa maji pamoja na miundombinu umesababisha hali kuwa ni mbaya zaidi. Zaidi ya watu takriban milioni 1 katika mkoa wa Sussex ambao hapo awali wanakuambia walipata maji kutoka Alok, sasa wanategemea maji ambayo yanasukumwa kutoka umbali wa maili 12, yani kilomita 20. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba viongozi wa G20 wapo katika mkutano, wametoa wito kabisa wa usitishwaji wa vita Gaza pamoja na Lebanoni. Viongozi katika nchi ambazo zinaendelea kiuchumi duniani G20 wametoa wito wa kusitishwa kabisa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza nchini Lebanoni. Wito huo wa viongozi hao wa G20 umetolewa sambamba na ule wa kuachiliwa kwa mateka na kuruhusu raia kurejea salama katika makazi yao. Aidha, viongozi hao wamekutana katika mji wa Rio nchini Brazil, wamesema katika taarifa yao ya pamoja kwamba wanahimiza mipango yote muhimu na yenye kujenga ambayo inaunga mkono amani ya kina, ya haki, ya kudumu nchini Ukraine. Tamko hilo limeeleza kuwa amani ya aina hiyo inapaswa kuendana na kanuni za Umoja wa Mataifa na kukuza mahusiano mema ya amani pamoja na kirafiki baina ya nchi hizo. Hayo yanajiri wakati vita vya Gaza pamoja na Lebanoni pamoja na Ukraine vikiendelea kusababisha maafa makubwa. Na wakati viongozi hao wakiwa wanafanya mkutano huko kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea pale Gaza pamoja na Lebanoni, tunaambiwa onyo limetolewa katika duru za kiusalama za Israeli kwa Benjamin Netanyahu.
Wanasema duru katika usalama wa utawala wa Israeli wametuma ripoti kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kumuonya kuhusu nguvu za harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamasi pamoja na wajibu wa kutodharau nguvu hizo. Wanasema baada ya Hamas kuongoza operesheni ya kishujaa ya kimbunga cha Al-Aqsa na baada ya utawala wa Kizayuni kuanzisha mashambulizi ya kikatili dhidi ya watu wasiokuwa na hatia huko Gaza. Matukio ya hivi karibuni katika vita vya Gaza pamoja na Lebanoni yameonyesha kuwa makundi ya wanamgambo hao wa Palestina pamoja na Lebanoni yako imara, huku wanasema udhaifu wa jeshi katika utawala wa Israeli ukizidi kuonekana siku baada ya siku. Wanasema siku ya Jumapili tarehe 17 Novemba, Hezbollah pamoja ilifanya operation 17 za makombora pamoja na drone kupiga vitongoji vya Israeli, vituo vya kijeshi, mikusanyiko ya wanajeshi wa Israeli na katika maeneo mengine muhimu na nyeti kabisa ya Israeli katika operation hizo ambazo zimetumia makumi ya makombora ya ndege zisizokuwa na rubani, yani droni. Wanamgambo hao wa Kiislamu wa Hezbollah tayari wametwanga maeneo muhimu mno ya Israeli karibu na kitongoji cha Kaif pamoja na kuzuia utawala wa Israeli kusonga mbele kusini mwa Lebanoni. Wanasema vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa jeshi la Israeli lina udhaifu na mapungufu mengi na limefeli katika vita vyake pamoja na Hezbollah. Vyombo hivyo vya habari katika utawala huo vimekuwa vikiripoti kwamba jeshi la Israeli limepigishwa magoti na Hezbollah ya Lebanoni. Hayo yanajiri katika hali ambayo makundi ya Israeli pamoja na Palestina huko Gaza nayo yanaendelea kupambana kiume na jeshi hilo la Israeli ambalo linapata uungwaji mkono kamili pamoja na kuchupa mipaka kutoka katika Marekani. Wanamgambo wa Palestina wameendelea kupata mafanikio mbalimbali katika mapambano yao dhidi ya wanajeshi wa Israeli kiasi cha kwamba hadi hivi sasa utawala wa Israeli umeshindwa kufikia malengo walioyatangaza kuwa ndio sababu ya kuanzisha uvamizi wao tangu tarehe 7 Oktoba mwaka wa 2023. Maafisa wa usalama wa utawala wa Israeli wamemwandikia ripoti Benjamin Netanyahu na kumwonya kwamba hata baada ya kuuawa shahidi, yani viongozi wa Hamas Yahya Sinwar, harakati hiyo ya Kiislamu ya Palestina iko imara na inaendelea na mapambano yake sambamba na kuzidi kutoa vipigo kwa wanajeshi katika utawala huo, wakiwemo katika maeneo ya kaskazini mwa Gaza ambayo Israeli ilikuwa inadai kuwa imemaliza kikamilifu wanamgambo hao wa Kipalestina. Jenerali Herzi Halevi, mkuu wa majeshi katika utawala wa Israeli, pamoja na Barry David Barnea, wakuu katika mashirika ya kijasusi ya Israeli ya Shabak pamoja na Mossad, wamemuonya Netanyahu kuwa hakuna ishara zozote ambazo zinaonyesha kwamba Hamasi watalegeza msimamo wao kuhusu kusimamisha vita na kuachiliwa mateka kurudi nyumbani.